Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli yako ya Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji wa Simba, huyu ni si mwingine ni Mkude, unaweza kumuita Jonas Mkude akicheza katika klabu ya Simba ama unaweza kaita wekundu wa Msimbazi. Sasa utovu wa nidhamu wa muondoa Mkude kambini Stars. Kiungo wa klabu ya Simba Jonas Mkude ameondolewa kwenye kambi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kutokana na matatizo ya utovu wa nidhamu mara baada ya kuchelewa kuripoti kambini. Stars imeingia kambini kujiandaa na mchezo wa kufuzu kwa fainali ya kombe la dunia nchini Qatar 2022 dhidi ya Benin utakaochezwa Oktoba 7, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa za kuaminika kutoka ndani ya kambi hiyo zinaeleza kuwa wachezaji hao walitakiwa kuripoti kambini siku ya Jumatatu Oktoba 3, 2021 na mwisho wa kuwasili kwenye kambi hiyo ilikuwa ni majira ya saa 11 jioni. Mtoa taarifa alisema kuwa Mkude akiwa moja ya wachezaji walioitwa kwenye kikosi hicho alitoa taarifa ya kuchelewa kuripoti kambini kwenye muda uliopangwa wa saa 10 jioni, na hivyo uongozi ulikubali ombi lake na kumtaka mpaka kufikia saa 3 awe tayari ameshafika. Mkude aliomba ruksa ya kuchelewa kuingia kambini na uongozi ukakubali ombi lake na kumtaka mpaka kufika saa 3 usiku awe ameshafika. Lakini cha kushangaza, Mkude alifika kwenye kambi hiyo majira saa 5 usiku, jambo ambalo halikuwa furahisha wengi na kumtaka akaendelee na shughuli zake, kilisema chanzo hicho. Mchezaji huyo ambaye alikuwa nje ya kikosi cha Taifa Stars kwa muda mrefu mara baada ya kusimamishwa na uongozi wa klabu ya Simba Disemba 28, 2020 kufuatia kuwa na matatizo na utovu wa nidhamu. Mkude ameitwa kwenye kikosi cha timu cha Stars akiwa hajacheza mchezo hata mmoja wa mashindano ndani ya klabu yake ya Simba Disemba 2020. Ya, hizo ndo taarifa ambazo tumezipata. Kwa hivyo Mkude sasa yuko nje kwa kikosi cha timu ya taifa ambacho kitashiriki mchezo dhidi ya Benin kuhakikisha kuwania nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia nchini Qatar 2022. Mkude amekuwa na utovu wa nidhamu mara kadhaa katika klabu yake ya Simba ambapo mara ya mwisho alisitishwa Disemba 28, 2020 katika klabu ya Simba ambapo hakuweza kucheza mchezo hata mmoja, mechi za kimataifa na mechi za kirafiki, na pamoja katika tour ile ambayo Simba tuliona ameenda Morocco kwa mwaka huu. Kwa hiyo yote aweza kuweza kucheza mechi hizo kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Awali walisema kwamba Mkude alikuwa amegombana na mkurugenzi wa timu hiyo Barbara Gonzalez, mwanamke huyu. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kilisababisha Mkude asiweze kujumuishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenda kucheza ligi pamoja na mechi zingine za kimataifa. Lakini sasa tumeona Mkude tena amekutana na swala jingine kwamba utovu wa nidhamu unaendelea kumkumba Mkude katika timu ya taifa. Na sasa Mkude hatoshiriki tena katika timu ya taifa na sasa anakuwa nje, na hatujajua kwamba ni taarifa hizo ni kwamba zitamwacha Mkude nje mpaka lini, kwamba atacheza mechi zijazo ama inakuwaje, kwa sababu mpaka sasa hakuna taarifa yoyote iliyotoka. Taarifa iliyotoka tu ni kwamba Mkude hatoshiriki tena katika timu ya taifa, ambapo sasa timu ya taifa itacheza Alhamisi hii tarehe 7 mechi dhidi ya Benini, ambapo baada ya hapo timu ya taifa itaelekea nchini Madagascar kucheza na timu Madagascar na baadaye kucheza na timu ya Kongo hapa nchini na baadaye kuelekea Benin kumalizana na Benin kuhakikisha kwamba kushiriki kombe la dunia mwakani 2022 nchini Katari. Kwa hiyo Mkude yuko nje sasa, mpaka sasa yuko nje, kwa hivyo hatoweza kushiriki katika timu ya taifa kuhakikisha kwamba kufanya majukumu ya kitaifa kama wachezaji wengine. Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kumlazi. Ni Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao waliitwa na mwalimu Kim Poulsen kuhakikisha kwamba kucheza kombe hilo kufuzu kombe la dunia 2022 nchini Katari. Miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa naweza kukutajia tu hapa, kuna Aishi Manula, kuna Metacha Mnata, Wilbert Maseke, Ramazani Kabwili, Shomari Kapombe, Israeli Mwenda, Erasto Nyoni, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Kennedy Juma, Lusajo Mwaikenda, Mohamed Hussein, Edward Manyama, kuna Nixon Kibabage, kuna Meshaki Mwamita, kuna Novatus Dismas, Kuna Mzamiru Yassin, kuna Faisal Salum, John Bocco, Idi Selemani, Abdul Hamisi Selemani, Mbwana Samatta, Lawrence Lusajo na Shaw Simon Msuva. Hawa ndio wachezaji ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ikiwemo na Jonas Mkude kutoka Simba, ambapo sasa Mkude hataweza kucheza kwa sababu ya utovu wa nidhamu kama taarifa ambazo tumeweza kukuletea hapa awali. Kwa hivyo sasa kikosi kitabaki kama kilivyo. Sasa hatujajua kwa sababu wachezaji ambao wameitwa ni kwamba itabidi yatafutwe mchezaji kwa ajili ya kuziba pengo la Mkude. Kwa hiyo hatujajua mchezaji gani ambaye ataitwa sasa kwa nafasi ya Mkude, kwa sababu kama wachezaji 22 au wachezaji 32 vyovyote vile, lakini lazima watimie wachezaji ambao wamewaita. Kwa hivyo nafikiri sasa mwalimu Kim Poulsen ataweza akamuita mchezaji mwingine kwa nafasi ya Mkude. Kwa hiyo tusubiri kuona taarifa rasmi ambazo zinaweza zikatoka, kwa sababu wachezaji ni wachezaji 25 ambao wamechaguliwa na mwalimu Kim Poulsen kushirikiana na benchi lake la ufundi. Sasa kama Mkude ameshaondolewa kambini, manake watakuwa wachezaji 24 tu. Sasa lazima apatikane mchezaji mwingine kwa ajili ya kuziba pengo la Jonas Mkude. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, endelea kutizama channel yako bora kabisa ya hapa Real Media. Bye bye.